Mungu alipokuwa akijibu kuwa hawezi kumuona, ni usulubi gani ambao kwamba ulikuwa ukitumika ili kujua Mwenyezi Mungu amemuuliza na yeye amemjibu?
Kusikia sauti kuna aina mbili, kuna aina nyingi. Kuna kusikia sauti, kuna kusikia maneno kupitia sauti. Kuna aina ya kusikia maneno pasina kusikia sauti. Tutoe mfano wetu tu ambao kwamba nadhani hapa wengi wetu, ikitokuwa ni sote sisi wanaume na wanawake, pengine hata watoto walioko hapa waweza kuwa limewapitikia hilo. Je, hamujawahi kusikia maneno mkiwa kwenye usingizi? Mulisikia sauti inayotoka kwa fulani kuja kwenye sikio lako? Ha? Kwenye usingizi unasikia sauti ya mtu imetoka mdomoni kwake ikaingia kwenye, kwani wewe umesikia kwa sikio? Ilipitia kwenye sikio lako ile sauti ulipokuwa umelala? Ha? Sijui umeelewana? Wewe umelala usingizini, wasikia sauti tu. Wewe mtu mkubwa ulisikia kwa sikio? Ulimsikia aliyekwambia? Umesikia sauti lakini hujamsikia aliyesema. Umesikia sauti, sawa. Wewe unazungumza katika usingizi. Hatujazungumza kwenye usingizi sisi, tumezungumza kwa mdomo. Ha? Kwenye ndoto unapoota unazungumza kwa mdomo. Waweza kuwa watu wameketi na wewe pale hawakusikia kutamka, lakini wewe mwenyewe usingizini umejiona. Je, kila unayoyazungumza kwenye usingizi huwa umeyatamka kwa mdomo wako? Sijui tumeelewana?
Maulizo zile pesa za usingizini walizo.
Waona hasa umepokea pesa, umepokea kweli kwa mkono wako. Kwa hivyo hukuona, hukusikia hakika na hukuzungumza hakika. Hivi tunavyojua sisi, maana sisi tunajua kuzungumza ni kwa nini mdomo, na kusikia ni kwa nini. Nasma'u bialatin wa adawat, ndio tunavyojua sisi. Watatakallamu bila hati, yani unazungumza kwa mdomo. Kwa hivyo kuna namna ya kuzungumza kisisi wanadamu bila mdomo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna ruha alqudus nafatha fi ruhi anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila ajalaha. An-nafsu fi ruh ni nini? Ni maneno ameyasikia. Maneno ameyasikia nani? Mtume Muhammad. Kutoka kwa nani? Lakini kwa njia ya an-nafsu fi ruh. Ameketi hivi, amefahamu tu Jibril ameniambia kadhaa kadhaa kadhaa, basi nakusikia. Jibril hakutamka na mtume hakusikia kilichotamkwa na Jibril. Ni masala ya an-nafsu fi ruh, yani unajipata tu unasikia au umefahamu maneno haya. Tokea kwa watu wengi. Kuna watu wengi hufika kiwango Huwa wanafahamu au asikia jawabu ndani yake pasina kuwepo mwenye kutamka. Kwa hivyo aliyoyasikia Mtume siyo yale yaliyotamkwa na nani? Na Jibril, ameyafahamu ndani kwa ndani. Ndio sisi twazungumza pia, twazungumza bila ulimi. Wewe kabla ya maneno kuyatoa huwa umeyazungumza ndani yako, au uketi ukafikiria, mimi yule fulani nitamwambia, lakini hujasema kwenye elimu yako, fulani nitamwambia na nini, na maneno yote ukayazungumza katika nafsi yako. Kisha ukishakuyapanga ndio watoka kwenda kuyatamka, lakini uliyazungumza yale maneno kabla kuyatamka, hujazungumza, umeyazungumza ndani yako.
Kwa hiyo tuseme Nabii Musa alifanya kama kuhisi katika moyo wake.
Hatujui, hiyo ni ghaibu, hatuwezi kukadiria, lakini twasema Mwenyezi Mungu hawezi kutamka kwa sauti, kwa sababu sauti ni lazima ipite kwenye vitu ambavyo kwamba ni hafifu au ni vitu vizito, ima ipite kwenye majabali na nini ndio kupatikana sauti, au ipite kwenye maji ndio kupatikana sauti. Tumeelewana? Lakini hakuna ushahidi ya kuwa Mwenyezi Mungu ametamka kwa sauti. Kisha maneno ya Mwenyezi Mungu ni ya Mwenyezi Mungu, sifa za Mwenyezi Mungu ni sifa za Mwenyezi Mungu, sifa za Mwenyezi Mungu zote ni kadimu. Tamam? Haiwezekani ikawa itatukua umbo la makhluk. Sauti ya kusikika yote ni makhluk, sauti zetu zote ni makhluk. Kisha Mwenyezi Mungu la yajri alayhi zamani. Haya ni masala marefu sana, nitakuja kuyaeleza siku za usoni. Mwenyezi Mungu hana zama. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni qadim. Haya tunayoona yote ni shu'unun yubdiha wala yabtadiha. Sasa ibdai yake ya Mwenyezi Mungu, nisba iliyoko baina ya Mwenyezi Mungu na ile athari. Haya yote yanayotoka ni athari ya uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maneno ya Mwenyezi Mungu ni athari. Sisi inatufikia athari, sisi viumbe inatufikia athari, lakini maneno yake Mwenyezi Mungu nafsi hayana zama. Hii ndio ilmu al-kalam inashughulika na masala kama haya, na masala kama haya hujadiliwa kwa urefu, kwa kina. Sisi tunajaribu kuyayeyusha yeyusha ili yaweze kufahamika. Maana maneno kama hayo ukiyakuta kwenye vitabu vyake, kama si msomi wa kisawasawa huyafahamu. Nisba iliyoko si yako wewe na Mwenyezi Mungu, si ya sikio lako na Mwenyezi Mungu. Hizi ni athari za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hakuna riwaya sahihi ya kuwa Mwenyezi Mungu yuatamka kwa harufu na kwa sauti. Mwenyezi Mungu maneno yake ni amri yake. Nisba iliyoko ni baina yako wewe na amri ya Mwenyezi Mungu. Kaifa takallama alkaifu anhu marfu, walkaifu an kalamillahi marfu, walkaifu an sifatillahi marfu. Hii ndio hadithi sahihi, sio hadithi sahihi ile alistiwa'u ma'lumun walkaifu majhulun. La, Allahu la kaifa lahu, hakuna kaifu inayojulikana wala kaifu isiyojulikana. Mwenyezi Mungu munazzahun anil kaif. Tumeelewana? Naam.